Mali ya thamani kubwa imekisiwa kuteketea katika jumba la Malik katika barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi.
Moto huo unadaiwa kuanza katika ghorofa ya kwanza kunakoegeshwa magari, ila chanzo chake bado ni kitendawili. Fatma Bugu alizuru eneo la mkasa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Milipuko ilisikika katika jumba hili la orofa 9 maarufu Malik Heights jana usiku.
Nikasikia kitu kama boom. Umeona? Sasa kule kutoka nje nikaona gari moja inawaka taa, inawaka moto.
Moto nao ukaanza kusambaa kwa haraka katika orofa zilizoko na biashara tofauti zikiwemo mikahawa na magari. Japo maafisa wa zimamoto walifanikiwa kudhibiti moto huo, hasara ilikuwa tayari imefanyika.
Around 80 to 100, and they were all 4x4 brand new cars, Land Cruisers and Prados. They're all damaged here. There's nothing to be left.
Kulingana na wahandisi, jumba hili linatakiwa kufanyiwa uchunguzi wa kutosha kujua iwapo ni salama.
The situation could have been managed a little bit easier if the interference from the road construction would not have been there.
The building is still standing, which is a good thing. We want to see what other damage can be done later on, because even if the building is standing now, we don't know the total effect of the fire that there was. So what we want to propose to the owner, what we have proposed to the owner is to allow forensic investigations to be done.
Aidha, uchunguzi bado unaendelea kubaini ni nini hasa kilichochangia moto katika jumba hili la Malik. Fatma Bugu, NTV.